Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo aupaye hai ulimwengu wote. Ni wenu Towashi Musa. Niko hapa leo mbele yenu kwa kibali cha Roho Mtakatifu. Ni kwa neema ya Mungu tena siku nyingine tumepata kupata kibali ya kujifunza neno lake takatifu. Ninamshukuru sana Mungu kwa yote ambayo anaendelea kuyatimiza ndani ya maisha yetu. Kwa kila mmoja ninamshukuru sana Bwana, maana ni kwa mapenzi yake, wala si kwa fikra zetu wala kwa ufahamu wetu. Hakuna mwanadamu atendaye kwa fikra zake wala kwa ufahamu wake, bali ni kwa mapenzi ya Kristo. Sisi tunaweka mipango, lakini Mungu ndiye anayeisaini hiyo mipango. Ni Mungu ndiye anayemalizia hiyo mipango, ifanyike au isifanyike. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko hapa mbele zenu leo, Mungu amenipa kibali kuongelea familia, hasa mwanamke, kuhusu mwanamke, wanawake ambaye unahitaji kuishi kwenye misingi ya kumpendeza Kristo, mwanamke ambaye unapenda kujiita mtakatifu, mwanamke ambaye unapenda kumpendeza Mungu, unapenda kuishi kwenye misingi ya kimungu. Kuna mambo ya kuzingatia ili kusudi uwe sawa na neno la Mungu. Usije ukatenda jambo ukapishana na neno la Mungu ukajihesabia kuwa uko salama. Hapana. Hata kama unasali kwenye kanisa gani, mnasema mmeokoka wote, mmefanyaje, lakini kama kuna mambo hujayatimiza utakuwa bado uko kinyume na neno la Mungu na hukumu iko kichwani kwako. Kwa somo ambalo tunaenda kujifunza, unapaswa kuwa makini sana mwanamke, maana somo hili linahusu wanawake, japo na wanaume itakuwa ni kidogo, lakini sana ni wanawake. Tutaanza kwa kusoma maandiko Waefeso 5:22. Waefeso 5:22. Waefeso 5:22, neno la Mungu linasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mme ni kichwa cha mkewe. Mme ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye alivyo kichwa cha kanisa, naye ni kichwa cha Mwokozi wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linamtaka mwanamke amtii mme wake. Mwanamke amtii mme wake. Hili ni neno la Mungu, sio maneno yangu. Na sifundishi hapa kwa ufahamu wangu. Kama humtii mume wako na unajihesabia haki, unajihesabia uokovu, uko batili, ni wazi shetani amekufunga ufahamu usijue ukweli. Kama uko kinyume na mume wako na wewe ni mke wa mme, umeolewa, mna ndoa, alafu uko kinyume na mume wako, neno la Mungu linasema, mke enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Heshima ya kumtii na kumnyenyekea Kristo ndiyo unayopaswa kumtii na kumnyenyekea mume wako. Japo uzito hauwezi ukalingana, lakini neno la Mungu linaelekeza umtii mume wako kama kumtii Bwana. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, mwanaume ni kichwa cha mwanamke. Ina maana mwanamume ndiye anayeongoza familia.
Mwanaume ndiye anayetoa kauli ya mwisho. Mwanaume ndiye anayetoa maelekezo yafuatwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kweli mlipendana kwa kuunganishwa, unasema mwanamke mke mwema anatoka kwa Mungu na huyo mwanaume mwema anatoka kwa Mungu. Kama mwanaume wako kweli ulipewa na Mungu, mtii basi ili utimize maandiko, usije ukachafuka na ikakukosesha kuwa na uzima wa milele. Unapaswa kumtii mume wako, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye alivyo kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke, kama ukigundua mna ndoa, na ndoa nayo itambua Mungu ni mmoja tu. Ukigundua una ndoa, ukijua kuwa uko kwenye ndoa, mtii mume wako. Kumtii mwanaume sio kutimiza haki ya ndoa tu, bali ni kulitimiza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama huna utii kwa mume wako, kama huna utii kwa mume wako, basi wewe unaongozwa na shetani. Ni wazi kuwa umedondoka. Unapaswa kurekebisha mapito ya uokovu wako, mapito ya njia yako. Ni wazi unaelekea upotovuni, njia yako inakupeleka upotovuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama vile kanisa litiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao watii waume zao katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama vile, ninasoma maandiko Waefeso 5:24, lakini kama vile kanisa litiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao watii waume zao katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mme wako ulimwamini kuwa huyo ndiye mwanaume wa maisha, ukaingia maagano, mkawa mwili mmoja, unapaswa kumtii kama unavyomtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kanisa linavyomtii Kristo, na wewe ndivyo hivyo unapopaswa kumtii mme wako kwa kila jambo. Mwana kwenye muunganiko wa ndoa kuwa mwili mmoja, yeyote atakayetaka kuomba kivyake, hajatengeneza na mwenzake, maombi yake hayatakuwa na kibali mbele za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa mnapaswa kuwa wamoja ili kupata kibali cha maombi kufika kwa Mwenyezi Mungu. Wewe mwanaume ambaye unamdharau mke wako kwa vile yuko ndani yako, ndani mwako, ukaanza kufanya unavyotaka wewe, unamlazimisha kufanya mambo ya ajabu yasiyompendeza Mungu. Unatenda matendo ya ajabu kwa vile wewe ni kichwa cha familia, kwa vile wewe ni mwanaume, uko kinyume na neno la Mungu. Unaenda kinyume na neno la Mungu na jehanamu inakusubiri. Maana maandiko wa Efeso 5:25 inasema, enyi waume wapendeni wake zenu katika kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake. Kanisa ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usijihesabie haki wakati uko na ugomvi na mke wako, uko ugomvi na mume wako. Neno la Mungu linasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake. Kristo alijitoa akafa msalabani kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watu wa Mungu, kwa ajili yako wewe. Unapaswa kumpenda Kristo.
Unapaswa kumpenda mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa akafa kwa ajili yake. Na wewe unapaswa kumpenda mke wako vivyo hivyo. Kama huna upendo huo, basi haujafikia kwenye utakatifu na hufati neno la Mungu, maana neno la Mungu linaelekeza namna ya kuishi mtakatifu na yule ambaye anajiita kuwa anampendeza Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwongozo wa Mkristo uko kwenye Biblia. Mwongozo wa Mkristo wa utakatifu uko ndani ya neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Kama Yesu Kristo alivyolipenda kanisa, vivyo hivyo na nyie mpende wake zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mnajijua ni wanandoa, kama kuna mmoja anaenda hivi, mmoja anaenda hivi, ni wazi kuna utengano na shetani yuko kati yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Chunguzeni familia yenu, chunguzeni ndoa yenu. Ni wazi shetani anawatumia bila nyie kujua au kwa kujua. Kama unalijua neno na unayasikia maonyo ya watumishi wa Mungu na unashindwa kutengeneza na Mungu, ni wazi unalijua neno lakini unaenda kinyume maana yake unafanya kwa kujua kuwa unatumika na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufungue kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa 6. Petro wa kwanza 3:6. Neno la Mungu linasema, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamuita Bwana, nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yeyote. Unapewa mfano namna ya mwanamke anavyopaswa kumtii mwanaume, kama vile Sara alivyomtii mume wake Ibrahimu akamuita Bwana. Ndivyo hivyo unavyopaswa kumtii mume wako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadhalika nanyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa heshima na kuwapa heshima wake zenu. Kaeni na wake zenu kwa akili na kuwapa heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipompenda mke wako na ukamheshimu, uko kinyume na neno la Mungu. Hata kama unaenda kusali kila siku, wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni mchungaji, wewe ni askofu, pasipo kuitimiza kweli yote, uko kinyume na neno la Mungu. Inakupaswa ujue kumpenda mke wako na kumpa heshima ni sehemu ya kulitii neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadhalika na nyie wake mnapaswa kuwatii waume zenu kwa upendo wote, kwa nguvu zote, bila unafiki. Ndoa za siku hizi zimejaa unafiki mwingi, alafu wanajiita waokovu, wanampenda Kristo, tumeokoka. Uokovu sio mchezo. Uokovu sio maneno, uokovu sio kudanganyana. Uokovu ni kuifuata kweli yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Uokovu ni kuifuata kweli yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukifungua kitabu cha Wakolosai sura ya 3 kuanzia mstari wa 18, 18, neno la Mungu linasema, nanyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Nanyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana.
Neno la Mungu linasisitiza wewe ambaye uko kwenye ndoa, wewe ambaye umeolewa, umtii mme wako katika Bwana. Kama haumtii mme wako, hakuna uokovu ndani. Hakuna uokovu. Mme wako anakwambia fanya hiki, fanya hiki, wewe hutaki. Alafu Jumapili unaenda kanisani, unaabudu, unalia, ni bure. Ni bure. Tengeneza kwanza na mme wako. Yaishi maandiko. Liishi neno la Mungu ambalo ni pumzi ya Mungu, maana Mungu anatupenda sana. Alitutengenezea mwongozo wa Kristo. Uokovu una mwongozo. Ili uwe muokovu lazima kuna mwongozo ufuate. Neno la Mungu liishi, ndipo uwe umeokoka kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ili uwe umeokoka kweli. Wakolosai 3:19 inasema, ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Wewe mwanaume, kwa vile ni mwanaume kwenye familia, unajipa mamlaka tu ya kumpiga mke wako unavyotaka. Unapiga tu kama ngoma. Unaambiwa usiwe na uchungu naye, maana yake usiwake hasira juu ya mke wako. Ukaanza kumpiga piga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe unajiita mtakatifu na unampendeza Mungu na unasema umeokoka kweli, nani kwenye Biblia alimpiga mke wake? Bwana Yesu asifiwe sana. Someni maandiko myaelewe na mlikubali neno la Mungu kweli yote. Mnayakubali maonyo ya Mungu, maonyo ya neno la Mungu myakubali na kuyaishi. Asiyekubali kuonywa huyo anaikataa njia ya haki. Neno la Mungu linasema asiyekubali kuonywa huyo anaikataa njia ya haki. Neno la Mungu linasema, enyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Haupaswi kuwa na ugomvi na mke wako, kupigana pigana. Hiyo sio ndoa. Hakuna amani hapo. Hakuna roho wa Mungu hapo. Hakuna upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo, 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 upendo ni silaha kwa mtakatifu wa Mungu. Ni silaha kwa muamini. Ni silaha kwa mtu anayempendeza Mwenyezi Mungu. Upendo, upole, utii, heshima. Tujifunze neno la Mungu kuliishi. Tusiliishi neno la Mungu kwa mazoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali tuitimize kweli yote. Tuitimize kweli yote. Tuitimize kweli yote. Ni huruma sana mtu anajiita mtakatifu na mpenda Mungu, familia yake haipendi. Nampenda Mungu, mke wake hampendi. Nampenda Mungu, mume wake hampendi, wala hamsikilizi. Unampenda Mungu gani? Ukumbuke shetani anajiita Mungu kwenye utawala wake, maana ni baba wa uongo. Utakuwa eiza wewe Mungu wako ni shetani. Sasa kama huitimizi kweli ya Mungu, wewe Mungu wako ni nani? Ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi au ni shetani baba wa uongo? Bwana Yesu asifiwe sana. Tengeneza mapito yako, tengeneza njia yenu, tengeneza uokovu wenu. Siku zimeisha, mwana wa Adamu yu karibu kuja. Usije siku ukaanza kusema, oh Mungu, nilifanya nini? Nilienda sana kanisani. Uliitimiza kweli yote? Una upendo? Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Naomba sana mutake upendo. Mpendane ninyi kwa ninyi kama Kristo alivyosema, Kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyosema, pendaneni nyinyi kwa ninyi. Upendo unaanzia kwako na mwenza wako, kisha familia, kisha taifa, kisha kanisa lote linakuwa na upendo. Ukiwa na upendo wewe na mke wako, ukiwa na upendo wewe na mume wako, mtatengeneza familia ya upendo. Watoto watakuwa na upendo kwa sababu baba ana upendo. Watoto watakuwa na upendo kwa sababu mama ana upendo. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Mungu awabariki sana na Mungu awajalie kuwa na upendo.